Daktari alikuja akatoa zile vitu zote. So alipotoa zile vitu Zile manyoka zenye watu huwa wanafuga zilikuwa zimefugwa kwa ile boma.
Zile vitu ni nini?
So singeweza kufanya anything, watoto wangu hawangeona kitu shuleni. But ilifika mahali daktari alipokuja pale kwa ile boma akatoa zile vitu one by one. So kila kitu ikakuwa sawa.
Ile ya ndani
Wamechukua ena wamelalisha kwa vitabu za mtoto wangu.
Eh, wachawi nayo.
Daktari aliniambia utakuwa sawa, hata mshahara wako itaongezewa na mali yako, pesa yako yenye ulikuwa unatumia mtu ukiwa Saudi itarudi. So mi niko happy kwa sababu uliniongezea mshahara na pia nikarudishiwa pesa zangu zenye nilikuwa natuma nikiwa Saudi nikitumia huyo jamaa alinirudishia.
Sasa hii unaweza nikopa.
Yaani sahii nafurahia tu sana, nafurahia sana, niko na furaha ndani ya moyo wangu kwa sababu sahii maisha yangu imechange sana.
So leo lazima unibaie soda by the way.
Soda utakunywa.
What's up guys, welcome and welcome back to our YouTube channel Site Yetu TV. So far naona mna subscribe, mnajikaza, thank you so much. Na kama huja subscribe, kindly consider subscribing. Yeah, so guys, tumepotea kidogo, tumekuwa na mashughuli hapa na pale. Si mnajua hii kesi kwa rahisi, tumekuwa ndio tukishughulikia huku kwa background. Yeah, so a lot has happened na so far so good, siwezi complain and that's why leo nimerudi na Doreen hapa kwa nyumba ili tuweze kuelezea vile mambo ilifanyika na vile daktari alifanya kazi yake. Yeah, so as you can see hata mi saa hii niko na uso ya furaha, nimefurahia by the way, alinisaidia sana. Yeah, so wenye walikufa walikufa, hao watazikwa huko na wenye walisaidika pia walisaidika. So at least tena tuliweza kujua nani rafiki yetu, nani adui yetu. So vile mmeniambia hapo kwa comment section, avoid marafiki nini nini, nitafuatilia hivyo vile mmesema na hamtaisikia kitu kama hii tena by the way. Shida ni yeye inakuanga huruma, unasema nimekaa peke yangu, acha nitafute rafiki at least nikuwe na ananipatia mawaidha, but nimeona haina haja. Juu kuna wengi mmeniambia hapo si mna survive tu bila marafiki. Juu wananifanya vibaya. Yeah, so nitaacha Doreen hapa awasalimie alafu tuweze kuelezea mbona leo tumekuja kuongea na nyinyi in short.
Hi mafansi wa Sasha, najua mmenikasirikia lakini haikuwa kupenda kwangu, nilikuwa nimetumwa, lakini haikuwa kupenda kwangu, najua mtanisamee. Sikuwa nimejua Sasha ameweka CCTV kwa jikoni, ndio nilikuwa naangalia, nilikuwa namuuliza Sasha, mbona hii CCTV inafanya? Ananiambia hapana, hiyo haifanyi. So sikuwa nimejua na nilitumwa na hao watu walinituma niende niwaue, but haikufanyika hivyo. So mi nashukuru sana, nashukuru Mungu mafans kwa sababu through hiyo kitu yenye ili happen pia mimi niliweza kusaidika. Daktari alipoitwa akakuja kusave Sasha na familia yake, pia mimi aliweza kunitengeneza nikakuwa sawa. Hata mtoto wangu mwenye alikuwa amekidnapiwa alikuwa haoni kitu kwa shule, lakini alikuja akakuwa sawa baada ya daktari kufanya kazi yake. Ilibidi mpaka pia daktari niweze kumuhusisha ili aweze kwenda pale kwetu pia aweze kusaidia na wenye pia wako pale ambao wanahangaika kupitia vile mimi nilikuwa. Cha ajabu Sasha, pale mahali ambapo nilikuwa nimeoleka, daktari alikuja akatoa zile vitu zote. So alipotoa zile vitu Zile manyoka zenye watu huwa wanafuga zilikuwa zimefugwa kwa ile boma.
Zile vitu ni nini?
So singeweza kufanya anything, watoto wangu hawangeona kitu shuleni. But ilifika mahali daktari alipokuja pale kwa ile boma akatoa zile vitu one by one. So kila kitu ikakuwa sawa. Hata kuna wakati nilikuwa nimeenda Saudi Arabia nikafanya huko kazi na nikarudi tena.
So ushaenda Saudi Arabia kufanya kazi?
Ndio.
Na mbona ulitoka huko?
Nilitoka Saudi Arabia kwa sababu ya watoto wangu. Nilikuja kuwaona because nilikuwa nasikia ni kama hawayuko sawa. Ni kweli vile nilikuja nilipata watoto wangu hawayuko sawa kabisa kabisa. So nilipokaa kaa Huku daktari akaniuliza kama nitarudi Saudi Arabia, nikamwambia sitaweza kurudi Saudi Arabia kwa sababu
Alikuwa anataka urudi huko ufanye kazi huko.
Alikuwa anataka nirudi huko nifanye kazi huko. Nikamkataza, nikamwambia sitarudi Saudi Arabia, nitafanya nini? Nitarudi tu kukaa na wewe.
Na ndakutrust aje guys? Si unajua hii swali hata mmekuwa mkiniuliza, acha pia mimi niulize na usinichukulie kwa ubaya juu baada ya vitu imefanyika sifai kuuliza maswali kama hii, but ndio urudi ukae hapa kwangu, ndakutrust aje tena? Na sasa ushajua CCTV iko, ndakuamini aje ukuje ukae hapa kwa hii nyumba tena? Nini inaweza fanya urudi ukae hapa vile wewe kwa kulingana na wewe?
Kwa kusema ukweli, mimi sahii niko sawa. Vile tu daktari alitusaidia, sahii niko sawa, najihisi niko sawa kabisa. Hakuna kitu mbaya yenye itakuja kuhappen tena kama hiyo tena.
So namaanisha daktari alishatoa uchawi yote akakuosha uko sawa, lakini saa hiyo kinga yenye alikuwekea kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Ama nisijue. Though guys, siwezi doubt kwa sababu pia mimi ni kitu daktari amenifanyia na so far so good. Hata mimi najisikia mtu tofauti sana ya baada ya vitu ilifanyika. So hata hizi maswali namuuliza tu nisikie vile hata niambia, but nilikuwa nishaongea na daktari na daktari akaniambia sasa Doreen ako sawa, ni mimi niamue kama amrudishe kazi Saudi Arabia ama abaki hapa na mimi. Na kwa sababu ni msichana mzuri na anakaa vizuri na watoto, hatujai pitana mahali apart from hiyo mambo ya sumu, hatujai kosana mahali ama nini. So juu watoto walikuwa wamemzoea, amebonda na watoto, mi sioni shida, according to mimi sioni shida akirudi tu kuendelea kufanya kazi hapa, kwa sababu sahi hakuna kitu yoyote mbaya anaweza nifanyia hata iwe nini, ama nadanganya?
Ni ukweli. Ni ukweli, hakuna kitu mbaya, hata tuishi miaka ngapi kwa hii nyumba. Hakuna siku nitaifanya kitu mbaya tena. Na then nimeavoid sana mambo ya watu. Kuanzia leo hakuna mtu ambaye atakuja kunidanganya tena naenda kufanya hivi. Hiyo nimetoa kwa akili yangu kabisa. Na mi nashukuru tu daktari kwa sababu alinisaidia. By the way, sahii na feel niko sawa. Yaani sina kitu yoyote mbaya.
Kuna vitu ilikuwa inakusumbua.
Kuna vitu nilikuwa nasikia tu inanisukuma kwa roho. Inaniambia fanya hivi, fanya hivi. Haswa vile nilipatiwa zile vitu. Nilikuwa nasikia tu roho yangu inakuwa mbaya sana. Kitu ilikuwa inanisukuma tu nifanye, nifanye. So vile daktari alinisaidia mi nashukuru tu. Hakuna kitu ingine itakuja kufanyika tena. Asha, kuna kitu ingine ambayo sijakuambia bado. Daktari alikuambia?
So unajua daktari hawezi niambia mambo ya, kama ni mambo yako ni mambo yako, kama ni mambo yangu ni mambo yangu. Yeye aendangi akiambia watu ati Doreen amenililia hii shida, amenililia hii shida. So sasa mimi hakuna hiyo ati tunaongea na daktari ananiambia mambo umemwambia. So labda tu tuambie na mafans hapa alikuambia nini?
Nilienda Saudi miaka 2. Hii kitu sitai sahau na bado narudia. Nilienda Saudi miaka 2 na nilikuwa napata pesa natumia. Nilikuwa na kijana rafiki yangu, alikuwa boyfriend Kenya. So alikuwa nikipata pesa namtumia, nikipata pesa namtumia, ananiambia anafanya maendeleo. So vile nilikuja Kenya nikapata hakuna kitu yenye amefanya. Wakati nilikuja Kenya nikampigia simu ashiki simu yangu, sijui aliniblock, nikajaribu kupiga na new number, simu ashiki. So nikakaa tu Kenya, watoto wangu ikawa hawana school fees, vile wanaenda shule ni shida. Nikaamua sasa wacha nifanye nini, nikaekae nione kama atafanya nini, Atarudi.
Atarudi.
So mi nashukuru kwa sababu hiyo issue yenye ilifanyika mi na wewe, ulipoita daktari nikamwelezea hiyo issue yangu ya kutoka Saudi kukuja Kenya. Nikamwambia huyo kijana nilimtumia pesa akanidanganya, simu yake sasa ikawa ni mteja. Daktari aliweza kunisaidia. Hata akaniambia we enda, ikifika masaa ya usiku utasikia tu simu ikiitana akikupigia simu. So wakati nilienda kweli, nililala saa 8 usiku nikasikia simu. Kushika simu akaniambia nikaongea naye nikamuuliza ni nani, akaniambia ni yeye, alinipigia na ni namba. Sasa kumuuliza ni nani, akaniambia ni fulani. Nikamuuliza kwani ulipotea wapi pesa yangu? Akaniambia pesa usijali, pesa niko nayo.
So
Sasa mwenyewe alikutafuta tu hiyo kijana?
Alinitafuta tu baada ya kuelezea daktari mambo yangu kutoka Saudi hivyo, nikaelezea daktari.
Daktari.
Baada ya kumwelezea tu hiyo siku ndio huyo jamaa alinipigia simu. Akaniambia tukutane tuongee. Kweli tulimaliza tukapatana na yeye tukaongea, akaniambia kesho anakuja nyumbani kwetu.
Eish.
Ndio alikuja, akakuja na wazee na mang'ombe. Yeah.
So ulitolewa mahari?
Hakunitolea mahari, hizo ng'ombe ambazo alileta kwa boma kwetu zilikuwa ni kama ni zile pesa nilikuwa namtumia. So alikuwa ananunua hizo ng'ombe.
Oh, ya nimeelewa. Sasa ni kama alikuwa anarudisha hizo pesa zako.
Sasa ni kama alikuwa ananirudishia hizo pesa zangu kupitia kwa hizo ng'ombe.
Kuna swali hapa. Sasa yeye unanifanyia kazi. Mtu amekuja na mang'ombe na mlikuwa mnapendana. Mbona tu sirudi hapa hivi juu? Sasa unaona hapo hivyo amekuoa na at least umesettle. Mbona tu sirudi sasa mkae na yeye juu mlikuwa mnapendana?
Sasa siwezi nikarudi kwa sababu huyo jamaa alioa, alipata familia, akaoa, akapata mpaka watoto. Sasa siwezi.
Before mpatane ama kabla?
Kabla tupatane, alikuwa na bibi but hakuwahi niambia.
Na bibi tu ama na watoto?
Alikuwa na msichana but hakuwa amezaa na yeye watoto. So vile nilirudi Kenya ndio saa nikajua kumbe ameshazaa. Ako na watoto wawili na bibi.
Oh, so kuna watoto. Oh. Yenyewe hapo naye huwezi rudia mtu juu hiyo itakuwa kuvunja boma ya mtu, si ndio guys?
By the way, Sasha, mbona uliniongezea mshahara baada ya kufanya hizo vitu mbaya ambazo nilikufanyia?
So unaona mimi kukuongeza mshahara nili feel tu kitu tu iliniingia ndani yangu, nika feel tu acha nikuongezee mshahara, hata sijui ni aje, but nilifeel tu hivyo nikuongezee. Juu unaona saa hiyo sisi tumenikosea, sisi tushafuata hiyo mambo yote, kila kitu vile imeendelea na tumejua hukuwa na makosa. Ya so mimi kukuongezea mshahara kwangu ikae kama hata ni issue.
Ulitoa wapi huyo daktari? Kwa sababu vitu kwenye niliona alifanya pale kwa kijiji yetu ya nyumbani ilinitisha hata mimi. Alifanya kazi nzuri. Wachawi wenye walikuwa pale kwa ile area yetu yote, ng'ombe zao zilikufa, vitu zao zikaanza tu kuharibika. Mpaka nikashindwa, nikajiambia tu nitakuja kuuliza huyo daktari ulimtoa wapi?
Sasa penye nilimtoa hiyo ni story for another day. Siwezi anza kusema nilimtoa, by the way kuna vitu si ya kuambia kila mtu ati oh nilimtoa hapa hapa, hapana. So unaona nataka watu wengi wasaidike through sisi, mimi mwenyewe. Unajua huwezi pea watu vitu wasaidie kitu hujajaribu wewe mwenyewe. Lazima ujisikilie wewe mwenyewe ikoje ndio sasa uambie watu yes hapo unaweza saidika.
Huyo daktari ako na masharti. Nayo hiyo ni mkali,
Naye ni mkali.
Lakini ukifuata masharti yake utasaidika. Kwa sababu wakati alianza kunitibu, mimi nilikuwa najifanya ni kama sitaki kumsikiza. Lakini wakati nilijua anataka akifanya hivyo na mimi nifanye hivyo, nikafuata tu njia yake, tukakuwa sawa. Sasa hapo ndio niliweza kusaidika na nikajua hiyo masharti kweli tilia vitu zinafanyika. Kwa sababu pale kwa kijiji wamama walikuwa wanatoka nje uchi, wanatembea, wanaruka, mapepo zimeshika, watu wanaongea tu. Wenye hawa wamama sasa unajua wameroga watoto wa watu. Sasa watoto wanaanza kuropoka tu, wanaongea wakisema niliua fulani, niliroga fulani.
Na mbona hukuniita ni rekodi hiyo siku niwekea watu kipindi hapa?
Yaani ilikuwa mambo ya ajabu Sasha, hata kama ningekuita ungejionea au
Mimi naye penye kuna nyoka hapana, hata singekuja.
Nakwambia walifanya vituko. Kuruka nayo huku nje uchi, wababa wazee wanatoka wanapanda mti mpaka huko juu. Haikuwa rahisi. But
Sasa like ni kama vile alikuja kutibu, yani kuna wenye walijitoa tu wenyewe.
Wenye watu walikuja wakajaa hapo, yani mtu alikuwa anafanya tu vitu zake, unafikiria Anafanya tu hadharani.
Anafanya tu hadharani. Ai, si basi huko kulikuwa moto guys.
Acha nikwambie huyo daktari aendelee tu hivyo. Na Sasha usaidie mpaka wengine. Unajua kuna watu wameharibu watoto wa watu kwa hizi maboma.
Kweli.
So ukiwa na daktari kama huyo unaweza saidia pia ao.
Ndio at least watoto waweze kusimama. Kuna watoto hata hawasomi, watoto wako tu kwa maboma wanahangaika.
Kweli.
Unaweza fikiria ni kukosa, lakini sio kukosa. Unaweza fikiria huyu mtoto yani asomi kwa nini, lakini ni kwa sababu ya binadamu.
Hata hiyo story umesema hiyo, kuna penye umetaja hii ya mtoto asomi kwa nini. Sijui kama utaniruhusu niambie watu vile uliniambia asubuhi. Naweza waambia?
Unaweza waambia.
Kuna hii part alikuwa ameniambia daktari alienda kwa nini? Kwa jikoni hivi akapata nini? Akapata ilikuwa si ulisema sijui ilikuwa hyena ama nini, ilikuwa imelalia makaratasi ya mtoto yako ya mtihani.
Ya mtoto, ilikuwa imelalia makaratasi ya mtoto ya mtihani. Mi mtoto wangu
Ni kama ndio maana basi hakuwa anashika kitu shule.
hakuwa anashika kitu shule. Alikuwa tu hata uambie mtoto 1 plus 1 na mtoto anaenda shule na mtoto ako grade 5.
Na mbona mtu anafuga hyena na hata muumi? Aelewe.
Like surely.
Hapo nayo hiyo ni kama hiyo ni ile uchawi, usikie hii ya hyena hii ni ile ya ndani ndani.
Ni ile uchawi. Wamechukua hena wamelalisha kwa vitabu za mtoto wangu.
Wachawi nayo. Nayo kama ulisaidika pia mi am happy by the way, alisaidika through mimi. Unaona hivi guys, sisi personally vile mnatujua tukionanga mtu anasaidika through us, tunataka yani waendelee kusaidika na waendelee kusaidika na mwenyewe akuja akwambie by the way niliweza kusaidika. Hata ningependa daktari akuwe hapa pia yeye aweze kuongea, but tunajua hawezi, plus ameshikana. That's why nimeona nikuja hapa na Doreen leo. Ndio mkiniona na yeye ama muone vitu inaendelea kawaida, mjue nini ilifanyika. Ndio maana leo tumewaita hapa ili tuweze kuwaelezea vile mambo ilifanyika. Doreen atawaambia hapa maneno ya mwisho, si mnajua ya kwangu kwa mtandao sana. So nizaongelesha mafans wangu kidogo ndio niweze kumalizia kwa sababu ya muda.
So mi naweza sema tu nimeshukuru sana kwa kunisikiza na tutaendelea vizuri. Mi pia nimeshukuru kwa Sasha kunirudisha kazi kwa sababu nilikuwa na uoga, nilikuwa nafikiria hata nirudisha, but nashukuru Mungu. Daktari alifanya kazi yake na nitaendelea kufanya kazi yangu kama kawaida na nitafanya kazi mzuri.
Na ni promise.
Na kupromise Sasha, nitakufanyia kazi mzuri, hakuna uchawi tena.
Hakuna uchawi tena.
Uchawi tena hakuna. So tutakuwa pamoja na tutafanya kazi mzuri na wewe. Yeah.
Yeah, so asante by the way, hata pia mimi nimeshukuru. So guys, bila kupoteza wakati, acha nimalizie niwaache pia shughuli mko naye, muende muendelee na shughuli zenu. Nitamalizia kwa kusema sasa hii nyumba daktari alituambia tuweze kuhama hapa. Alituambia sasa hii mwezi isiishe kabla hatujahama hapa. So mtaona kuna mahali itafika ndahama kwa hii nyumba, na alinipatia mimi mwenyewe sababu ya mbona nihame kwa hii nyumba. Ya ili si unajua mambo yako huwezi enda ukiambia kila mtu ati kwa sababu ya hii na hii daktari aliniambia hivi. Mtu ambiangi mtu juu kuna masharti anakupatia. So ndahama hapa na kila kitu itakuwa sawa. Asanteni sana kwa kunisikiza. Don't forget subscribe, like, comment and also share the video. Bye bye.